Nataka uniombee mimi kwa habari ya afya njema. Uniombee mimi afya njema, sawa eh? Niwe na mwili wenye uzima ndani yake au wenye afya ndani yake. Alafu jambo la pili, uniombee ujasiri wa kulinena neno la Mungu bila hofu ndani yake, hata kama itanigharimu kupitia changamoto zingine zozote, lakini ujasiri wa kulinena kweli ya Kristo usiondoke ndani yangu. Ule ujasiri tu. Paulo aliwahi kusema mtuombee, alisema mniombee mimi niwe na ujasiri katika kulinena neno la Kristo bila kulipunguza uzito wake. So sometimes Mungu anaweza kukupa ujumbe kwamba nenda kakemee jambo fulani kwenye kanisa, au nenda kakemee jambo fulani kwenye taifa, kutegemea na jukumu ambalo Mungu amekupa. Alafu unasoma habari za watu ambao walikemea hayo mambo yakawatokea mambo mabaya zaidi. Kwa hiyo automatic binadamu kuna kama hofu fulani inaumbika ndani, kwa sababu unajua kuna mtu alikemea haya na yaliyompata ni haya. Ni wiki hii nilikuwa najifunza kwa habari ya maisha ya mitume, nikagundua sisi tunacheza kwa asilimia kubwa sana, hatuhubiri injili, ndio maana tuko salama. Ukiona unahubiri injili alafu uko salama, wewe ni mtu wa hovyo tu, huna maana yoyote, hata kama una umati wa watu. Hakuna hata mtu kwenye Biblia aliyehubiri injili akawa salama, hata mmoja, hakuna. Hata mmoja wa bahati mbaya, yani kwamba huyu alihubiri injili, yeye maisha yake yalikuwa tu mazuri mwanzo mwisho, hata mmoja wa bahati mbaya hakuna. Sasa jiulize swali, kama injili ambayo wengine walihubiri na hawakuwa salama, wengine walitishiwa maisha, wengine walichinjwa, wengine waliuliwa, wengine walisulubishwa, wengine walipitia mateso makali, alafu unasema kwamba unahubiri hiyo injili, unahubiri injili gani? Kama basi nililopanda mimi limepata ajali ingawa sikufa, alafu na wewe unaniambia upo kwenye hilo basi, alafu nikisimulia vile ajali ilitokea, wewe unasema sina ninachojua kwa habari ya ajali. Maana yake hatukuwa wote kwenye hiyo basi, si ndio? Watu wa Mungu, hakuna, na sio kwenye Biblia, mpaka kwenye kizazi chetu, hakuna mtu aliyehubiri injili akawa salama, hata mmoja hayupo. Mnamjua Gwajima? Bishop Gwajima, si mnamjua? Yuko salama yule? Polisi ameenda mara ngapi? Kesi ngapi amekuwa nazo? Mara nyingi sana, si ndio? Mzee Kakobe mara nyingi sana, si ndio? Mzee Kulola mara nyingi sana, si ndio? Wewe unahubiri injili gani? Injili ambayo unapigiwa makofi na watu ni injili gani? Hiyo injili umeitoa wapi? Kwa sababu kila aliyehubiri injili tokea misingi ya injili yenyewe, kuanzia Yesu mwenyewe alipigwa vita. Sasa wewe hiyo injili yako ambayo inapigiwa makofi, unapendwa na watu, unashangiliwa, watu wanachekelea na kupiga makofi na kushangilia, ni injili gani? Ni injili gani? Sio injili basi, hizo ni story na hekima za wanadamu. Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuja na hekima za wanadamu. Sikuja kuwafundisha namna ya kufanya biashara, never. Sikuja kuwafundisha namna ya kukatikia waume zenu, never. Ndio injili zilizoko huko mtaani sasa hivi. Imagine mama amekaa madhabahuni, mama anafundisha binti namna ya kuvaa ili amtege mwanaume, yuko madhabahuni. Ndio injili ambazo zinapendwa this time. So kuhubiri injili hii inahitaji ujasiri wa hali ya juu sana, na lazima uwe tofauti na watu wengine wote. Unamaliza, mimi nimeshuhudia watu kwenye wakati najifunza, lakini sio nchini kwetu. Mtu anamaliza kuhubiri, watesi wake wako pale wanamsubiri, kwa sababu sheria ya nchi ile haiwaruhusu kumkamata akiwa madhabahuni. Yaani imagine unahubiri injili na unajua nikitoka hapa naenda mahakamani, naenda polisi, naenda kujibu mashtaka ya hii injili ninayohubiria. Lakini jamaa hasemi hivi, wako pale, acha nipunguze. Jamaa mmoja amehubiri injili, wakamjia ili wamuue. Akatuma wasaidizi wake wakamwambia wapeni chakula wale. Wakapewa chakula, wakawa wanaendelea kula. Baadaye wasaidizi wa mtumishi wakaja kumwambia tumeandaa mlango wa dharura wa kutoroka. Ukimaliza injili hapa utorokee hapa. Jamaa akawageukia akamwambia, what are you saying? Baba yangu ambaye ni Kristo Yesu alihubiri hii injili bila hofu na bila kuogopa. Hakuwahi kukimbia watu kwa sababu ya injili. Alafu ananiambia mimi nahubiri injili yake nikimbie. Yeye naye akamuunganisha sana na wale, akamwambia na wewe ni muuaji. Tofauti yenu ni moja. Wewe ni ui mwili, unaniua kiroho, ila wale wanataka kuua mwili.
So injili sio kwa habari ya kusifiwa, kuambiwa mazuri, ya kuambiwa uzuri tu wa Mungu. No, injili ni vita. It's a battle. Ni vita. Kwa sababu inakuja kubomoa misingi ya dunia, inakuja kuondoa mambo ambayo wanadamu wamejimilikishia kwamba ni ya kwao. So wewe injili yako sasa ni ya kupigiwa makofi all the time, unasifiwa, unaambiwa wewe ni mtumishi mzuri, unahubiri vizuri, hakuna mabadiliko yoyote. Mtu anakuja for 7 years, 7 years yuko vile alivyo. Miaka 7 tangu ameokoka, hana badiliko lolote. Ni injili gani? Hata mtoto tu anaenda darasa la kwanza, mwisho wa siku akifika la 7 anafanyaje? Ana graduate, amemaliza, amehitimu. Wewe una miaka 7 kwenye wokovu, huna badiliko lolote, huna chochote, dhambi kama kawaida, uovu kama kawaida. Kumpenda Mungu kwako ni kwa kusuasua. Ukiambiwa kuna kazi hapa, kuna Mungu hapa, unasema kazi kwanza. Unampenda Mungu gani? Biblia inasema waliipenda injili hata kufa. Can you imagine that word? Waliipenda injili hata kufa. So injili ni msalaba. Aliongea Mwamposa juzi akasema siku hizi vijana wanatamani Mungu awaite. Lakini zamani wakati sisi tunakuwa, ukiitwa familia yako inashika kichwa. Umeenda kwenye maskini, umeenda kwenye vita. Kama tu mtu ambaye anapiga vita ya madawa ya kulevya anakuwa adui wa watu, vipi wewe ambaye unaushusha ufalme wa Mungu duniani? Utafanana? Yaani kama tu mtu anayepiga madawa ya kulevya anakuwa na maadui, alafu eti wewe mtumishi wa Mungu ambaye unasimama kinyume na kila mipango yote miovu, sio tu kwa mtu, kwenye taifa zima, utakuwa salama? Never. So kuna maono nimeyaona mbele yangu. That's why nimekuambia niombee afya njema, lakini pia niombee ujasiri, nisipunguze chochote kwenye injili hii ya Kristo. Kwamba hata ikitokea basi nimepelekwa popote nikawajibike, nikitoka niwe na ujasiri ule ule, unless niwe kama Saint Denis ambaye kichwa chake kilikatwa, bado akainama akakiokota kichwa chake akawa anatembea nacho, sauti ikiendelea kutoka, anasema watu watubu dhambi, mpaka alipofika sehemu damu zimetoka akadondoka akiwa ameshikia kichwa chake. Mpaka leo ukiandika kwenye simu yako Saint Denis wanakuletea, na hii sio lazima uwe Mkristo, ni mtu yoyote, na wamekuletea akiwa amechora ameshika kichwa chake. Na hii waliotengeneza sio Wakristo, ni watesi, kwamba kuwatishia ninyi wengine kwamba mnamuona huyo hapa anajifanya anahubiri injili, tulimkata kichwa, lakini bado hakuacha, aliinama akaokota kichwa chake na kikawa kinaendelea kuhubiri. Damu zilipotoka na kushindwa kuongea ndo akadondoka. Hata sasa ukiandika Saint Denis inakuja akiwa ameshikilia kichwa chake. Nilishawahi kuonyesha hapa siku moja, mnakumbuka? Mnakumbuka na nyinyi wengine? Wewe unasema unahubiri injili, alafu injili yako ni ya kupigiwa makofi. My God. Mpaka unajiuliza mara mbili mbili, mimi nafanya kazi gani kwenye hii dunia? Mnamuona mwamba huyu? Muona mwamba huyu? Alihubiri injili huyu. Hakukatwa kichwa kwa sababu ameiba, ametembea na mke wa mtu, amevunja benki, amehubiri injili. Wakamkata, akakiokota, akakishikilia hivi. Hivyo naviona ndivyo alivyoshika. Si walimuona? Wakamtengeneza. Hii ndio injili. Wewe unasoma Mathayo, ombeni nanyi mnapewa, ombeni nanyi mtapewa, unashangilia. Hiyo ni injili gani? Maneno ya faraja tu hayo ya kinafiki. Wewe toka umeomba ulipewa lini? Umeomba tu riziki tu kila siku inakuwa ni tatizo. Kwani maneno ya kinafiki? Kwa nini maneno ya kinafiki? Kwa sababu hamja qualify. Hivi Lisa inabidi aende kwa mama yake, kwa babake aseme, baba naomba usiku wa leo nile. Sababu babake anapambana tu dogo anakula. So kuomba, mtu anayeomba ni mtu ambaye hajui wajibu wake. Mimi siwezi kuomba mbele za Mungu, baba naomba hela. Nikiomba hela naomba hela kwa ajili ya ufalme wake, sio kwa ajili yangu mimi. Kwa sababu mimi ni mwanae. Biblia inasema kila mtendakazi anastahili ujira wake. Haleluya. Ujasiri. Lakini cha tatu cha kuniombea, unaombee Mungu anifunue. Kwa maana kwamba unaweza ukawa na kitu kikubwa ambacho umekibeba kwa ajili ya faida za wengi, lakini kimefunikwa. Na sio lazima kifunikwe na adui. Wakati mwingine sio wewe uliyefunikwa, ni watu wanaopaswa kunufaika na wewe wamefunikwa, hawakuoni. So una kitu sawa, una biashara nzuri sawa, una nguo nzuri sawa, lakini shida haiko kwako muuzaji. Wateja walishaambiwa ninyi msipate vyema. So sehemu yote vyema inakopatikana msione. So niombe Mungu anifunue kwa watu ambao hawaoni hii neema. Huko tunakwenda ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. So ni muhimu kuongea na malango ya Sayuni Yathibitishe neno la Mungu kwenye taifa letu la Tanzania. Lakini pia watu wauone uungu halisi. Mungu ni mwepesi sana kuachilia haki za mwanadamu anapotimiza wajibu wake. Bonge moja la sentence nimesema. Mungu ni mwepesi sana kuachilia haki za mwanadamu yoyote pale tunapotimiza nini? Wajibu wake. So haujatimiza wajibu alafu unadai haki. Hiyo haki inatoka wapi? Haki inatoka wapi? So nitakupa dakika chache tu. Dakika chache tu. Peke yako tu uko samaratika huko, mwambie Mungu, mpe mtumishi wako afya njema. Lakini namba 2, mwambie Mungu anipe ujasiri wa kulinena neno lake kama lilivyo. Kwa sababu ana maujumbe mazito, lakini najaribu kuwaza. Ikitokea nimeyazungumza yameathiri nchi kwa namna moja ama nyingine, yakatokea kutokea. At least kuna watu wa kuwasemea. Hamna hata mtu mmoja wa kwenda kuniwekea dhamana hapa polisi. Hakuna katikati yenu hapa. Hata ikiambiwa mtu atoe milioni 1 ghafla au hati ya nyumba ili Dennis atoke, katikati yetu nani mwenye uwezo wa kufanya? Hakuna. So manake usalama wangu mimi upo kwa nani? Kwa Mungu pekee. Kwa Mungu pekee. Unachokifanya ni kuja pale kuniona, kunipa matunda nile na kunitakia kila la heri na kuondoka. Mimi niendelee kubaki pale nahubiri injili. So kabla hujafika huko, ikibidi kufika sawa, kabla hujafika huko, at least peleka maneno yako mbele za Mungu. Leo hauna hati ya nyumba ya kupeleka kule ili ni kuniwekea dhamana, lakini una uwezo wa kutengeneza namna fulani Mungu akunifunika. So just mention my names. Mimi siuzi nyanya, siuzi tangawizi. Mimi naleta neno la Mungu kwa taifa hili Tanzania. So sina ugomvi na mtu yoyote, nahubiri haki. Lakini ikitokea kuna namna yoyote watu hawapendezwi na hii haki, wakiamua kunifanya lolote, mimi naamini maombi yako yana nguvu kuliko hata pesa ambayo unaweza kunipa. Kwa sababu maombi yanaweza kunifunika katikati ya adui zangu. Biblia inasema Yesu akapita katikati yao. Yaani wamemfuata, lengo ni kumkamata. Brother, hawakutoka nyumbani wakamsalimia Yesu. Lengo lilikuwa ni kumkamata. Wamekutana na Yesu huyu hapa, wakamsimamisha, wakaongea matatu, alafu Yesu akapita katikati yao. Hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili wakamfuata tena. Walipomfuata akawapiga pawa, wakadondoka, akatembea. Yesu ndo mtu wa kwanza kuombea watu wakadondoka. Yaani kuonyesha, kudhihirisha nguvu, watu wakadondoka, ndio watu wakaiga. Wakadondoka, akapita katikati yao. Mara ya tatu akawaambia, wakamchukua Yuda wakaenda naye. Wanajifanya wanampetipeti pale. Yesu aliwaambiaje? Rafiki, fanya kilicho kuleta. Pale pale akamuuza jamaa. So kuna time ambazo Mungu atakuficha na kuna time ambazo Mungu hatakuficha, atakuacha upitie mavitu fulani. So nitaje tu mbele za Mungu.
Wewe ni sababu ya mimi kuishi, ya mimi kuishi.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kusema wewe.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu
ya mimi kusema wewe.
Wewe ni sababu,
wewe,
wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
wewe, Baba Sema wewe,
Wewe ni sababu,
wewe,
wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
wewe, wewe Baba Huduma yangu ni sababu, maisha yangu ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kusema wewe.
Wewe ni sababu, wewe ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kuishi.
wewe, wewe, Hallelujah. Oh, maisha yangu ni sababu, mwenendo wangu ni sababu, wewe ni sababu ya mimi kusema wewe.
Liroselian taraboshelerosabayate
Sababu,